Karibu. Kesi ya uhaini inayomkabili Tundu Lissu, mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema, iliyokuwa isikilizwe hii leo imeahirishwa hadi tarehe 6 mwezi Mei. Mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu alikamatwa wiki mbili zilizopita akiwa mkoani Ruvuma na kusomewa mashtaka ya uhaini. Jopo la mawakili 31 lilijitokeza kumwakilisha Lissu huku vurumai likishuhudiwa nje ya mahakama. Chadema kinasema baadhi ya viongozi wake walikamatwa akiwemo makamu mwenyekiti John Heche na katibu mkuu John Mnyika. Jeshi la polisi nchini humo limewataka wanachama wa Chadema kuepuka mikusanyiko isiyo rasmi. Humphrey Mgonja alikuwa mahakamani na kututumia taarifa hii.
Ni nje ya mahakama ya hapa Kisutu ambapo siku ya leo ilitarajiwa kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu atafikishwa mahakamani kwa ajili ya kusikilizwa kwa kesi yake, lakini hali ya leo imekuwa ni tofauti. Ulinzi umeimarishwa na baadhi ya wanachama wa chama cha Chadema ambao awali walifika kwa ajili ya kushuhudia kwa kesi hiyo, lakini kukawa na tafrani kidogo baina ya polisi pamoja na wanachama hao. Viongozi mbalimbali walishiriki wa vyama vya upinzani, lakini pia wanaharakati wa kisiasa walifika katika eneo hili, na tunaarifiwa kwamba kuna baadhi ya watu ambao walipata majeraha kutokana na purukushani hizo, na kesi hiyo iliamriwa na mahakama kusikilizwa kwa njia ya mtandao.
Tuna ripoti ya kifo kimoja cha kamanda wetu mmoja mmoja katika hao wana Chadema, lakini vile vile tuna 8 ambao ni majeruhi wamekimbizwa Mwananyamala na wengine wamepewa rufaa kwenda Muhimbili, na sasa hivi zoezi linaloendelea ni kutafuta wengine wako wapi. Tuna taarifa tu kwamba makamu yuko Oysterbay, lakini dereva yake hajulikani alipo, na tuna taarifa ya katibu mkuu na baadhi ya makamanda wanasema wako polisi, hao tuna taarifa nao.
Lakini mzozo mkali uliibuka baina ya wanasheria wa Tundu Lissu pamoja na mahakama, wakisema kwamba hawaoni maana yoyote ya kesi hiyo kusikilizwa kwa njia ya mtandao. Hapo awali tuliarifiwa kwamba viongozi wakuu wa chama cha Chadema akiwemo makamu mwenyekiti pamoja na katibu mkuu walikamatwa wakipokuwa wakija kuhudhuria kesi hiyo. Humphrey Mgonja, BBC.